Amen. Lakini Roho wa Mungu wakati anakuya, anafika mkipimo ya kuweza kufanya nini? Kuvunja nguvu ya simba. Ni nani ule tunaona ilikuwa Danieli ndani ya nini? Ya katikati ya nini? Ya wasimba. Eske wasimba walikuwa na nguvu ya kuweza kumkula tena? Juu ya nini? Walijazwa na Roho wa Bwana.
Amen.
Alijazwa na Roho wa Bwana. Wakati uko na Roho Mtakatifu wa Bwana, pale uko una uwezo ya kuweza kuneutralize nguvu ya shetani.
Amen.
Una uwezo ya kuweza kunini? Kuvunja plan yote ya Satani, plan yote ya walozi, plan yote ya wachawi, ile yote, kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu, uwezo wa Roho Mtakatifu kwa pembeni yako, unavunja, unateketeza, unakupatia wewe mtu wa kuweza kutawala vitu vyote. Amen.
Amen.
Njo nguvu onction ya Roho Mtakatifu wa Mungu ndani ya maisha yetu. Njo kwa maana Biblia inatuambia kwamba tamani kuishi pamoja na Roho wa Bwana. Daniel balimuweka ndani ya furnace, katikati ya moto. Ile moto iliwaua. Ilifanya je? Iliua wale watu wale wenyewe, walienda kuwatupia moto, lakini ule moto ulibakia, uligeuka, unakuwa moto wa Roho Mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna vitu vinanifika mkipimo kuweza kunipatia nguvu, kwa kuweza mimi nitembea, kwa kuweza kukosa, kwa sina hoga ya kitu hata kimoja, kwa sababu kuna Mungu mkubwa, kuna nguvu ile yenye Mungu alitupatia, Roho wa Mungu. Wakati unakuwa na Roho wa Mungu, tu es plus que vainqueur. Uko mshindaji ndani ya vitu vyote.
Amen.
Kama uko na Roho wa Mungu, hawezi kuogopa kitu hata kimoja. Amen. Kwa sababu Yesu Kristo alishinda yote kule juu ya msalaba. Wa mitume hapa walikuwa ndani ya chumba ya juu na woga kusema ya kwamba watauawa kwa sababu mwalimu yao aliuawa. Walifika mkipimo kuweza kushinda hata kutoka nje kwa sababu walikuwa na woga. Lakini wakati onction ya Mungu inaingia ndani yako, pale palikuwa woga, panakuwa nini? Nguvu.
Amen.
Roho wa Mungu ako pale kwa kuweza kutia moyo. Amen. Roho wa Mungu ako pale kwa kuweza kugeuza vile vitu vilishikalia vilikuwa nguvu. Roho wa Mungu ako pale kwa kuweza kugeuza ile moyo ya kuweza kuhuzunika, upate furaha, upate ile jibu kwa ile mahitaji yako. Roho wa Mungu ako naona moyo wako, moyo wa kila mmoja na mmoja, tamani kuwa na Roho wa Mungu. Wakati unaitembea chini na Roho Mtakatifu wa Mungu, uko mshindaji. Amen. Wakati unatembea chini ya Roho Mtakatifu wa Mungu, uko plus que vainqueur. Biblia inatuambia kwamba yote inawezekana kwa yule anafanya nini? Anaamini. Amen. Amini Yesu Kristo, amini ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu akuwe ndani yako, ageuze maisha yako, ageuze vitu vyote, akupatie nguvu ya kuweza wewe kunini kuwa mshindaji. Amen. Paulo anasema ya kwamba, Paulo anasema kitu kimoja. Nani ataweza kukunyambia hii? Paulo anasema ya kwamba si mimi tena ninaishi, lakini ni Kristo anaishi ndani yangu.
Kristo ndani yangu.
Kristo ndani yangu, c'est la victoire. Yesu Kristo ndani yako, Roho wa Mungu ndani yako, unakuwa mshindaji, unakuwa mtu mkubwa, unakuwa mtu wa kugeuza, unakuwa mtu wa kusema kitu na kitu kinafanya nini? Kinatendeka.
Amen.
Juu ya uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Usione hata mtu anasema, ukasema wewe mwenye kujazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, ukasema kwa mtu wa kwamba wewe ulaaniwe, ule mtu atalaaniwa. Juu ya nini? Kwa sababu onction ile iko na kuakompanye, iko na kusindikiza. Ile utasema itatendeka, ile utafanya itatendeka, ile utapiga mkipua kuweza kusema itatendeka. Ukasema kwa kampani ya kwamba hii kampani ifungwe, itafungwa mjina la Yesu.
Amina.
Amen.
Kwa sababu una uwezo ile yenyewe dunia haina nayo. Amen. Una ushindi ile dunia haina yao. Kama nchi iko nalia, tusitamani kusema oh, tunalaniwa bali omba Roho wa Biblia inaniambia kwamba wakati wa mitume ndani ya histoire biblique wanatuambia kwamba Waamaleki na wana wa Israeli ndani ya ile vita walikuwa wana wa Israeli walifanya nini? Haleluya, haleluya! Waliomba Mungu wa mbingu ya kwamba ni nani? Joshua anasema jua ifanye nini? Ishimame na nyota ishimame, tukombane hii vita. Ile vita haikuwa tena ya mwanadamu, haikuwa tena ya watu, lakini Mungu alisisite, alilamusha nguvu. Biblia inaniambia kwamba Waamaleki wao wenyewe wanaanza kunani? Kujiua wao wenyewe. Juu ya nini? Wakati Roho wa Mungu anashuka, unageuza pale palikuwa nguvu ya mtu kwa kuweza kukuatake, ile ikatake ile itaka kungambo yao. Amen. Kwa sababu bukovi si wetu, lakini ni wa Mungu wa nini? Wa mbingu. Juu ya nini? Tuko na mtu mmoja, Roho wa Mungu, na onction yake iko ndani yetu. Sisi wenyewe hatujijue. Amen. Amen. Wewe kama uko Mkristo, ifo kutambua ya kwamba una power, una nguvu ya kuweza kusema kitu, kitu kile kinafanya nini? Kinatendeka. Amen. Kama unasema ya kwamba kutoka leo nyumba yangu mtu fulani anashambuliwa nyumba yangu, afika mkipimo kuweza kuonekana wazi, ni kweli ataonekana. Mimi niko na témoignage juu ya nyumba yangu. Kuna mtu mmoja alitesa nyumba yangu. Mimi nasema ni mtu wa nje, lakini ni ndani ya nyumba yangu. Nilimuita Mungu wa mbingu kwamba aoneshe wazi. Siku ya leo Mungu ni Mungu mkubwa, vitu vyote viko wazi. Kwa sababu kile mtu anafichika ndani ya maisha yake. Wewe mtumishi wa Mungu una mamlaka ya kuweza kusema kitu na kitu kinafanya nini? Kinatendeka. Amen.
Amina.
Na kile kiko ndani yetu sisi wana wa Mungu ni power of Holy Spirit. Amen. Yesu anasema sitamiacha wayatima, sitamiacha wayatima, mimi naenda kwa Baba, temitumia nini? Msaidizi. Amen. Kama unaona ya kwamba vitu vingine havifika mkipimo ya kuweza kuendelea, ni juu ya kukosa uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Amen. Siku moja nilikuwa na nini na Mama Ivete alisemea juu ya nini ya Prophet Jonathan. Ule mtumishi prophet ule tangu aliingiaka mkanisa yetu ya Bethel, nilimwambiaka kitu kimoja ya kwamba wewe uko profete, lakini misione uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Mungu alikupatia zawadi ya kuweza kunini kuona na kusema, lakini uwezo utele wa Roho Mtakatifu wa Mungu haina ndani yako. Mara mbili mimi nilimwambia hivi. Na wakati mwingine atakuwa anafundisha kweli neno la Mungu, anajua ya kutoka kumbingu, anajua na kuwa mtu wa kweli. Lakini mimi nimwambia kitu kimoja ya kwamba Roho wa Mungu ajae kwa utele ndani yako, utafika mkipimo ya kuweza kuwa mtu wa kweli. Alikuwa anafunga maombi, anekala jeûne prier masiku 40, akule afanye. Atekala mkiti mpaka vile mama alisema, atekala mkiti, ile position mlimwacha pale usiku na mchana mtamkuta juu ya nini? Kuomba kwa mwili bure, kuomba kwa zoezi bure. Lakini wakati Roho wa Mungu eko chini ndani yako, utaweza unaomba tu, unaomba vile unaombaka, unaona vile unaonaka. Lakini Biblia inatuambia kwamba ni ndani ya Ezekiel bana tuambia kwamba Roho wa Mungu na Roho Mtakatifu wa Mungu anakuwa sawa nini? Maji iko nafanya nini? Iko napanda juu ya mtu. Inaanzia wapi? Chini ya nini? Ya miguu. Apres miguu inafika wapi? Mumagoti. Ni vile Roho Mtakatifu wa Mungu eko anatoka ndani ya nini? Ya miguu, vile unakanyanga.
Mai iko na panda, ni uwezo wa Mungu kupanda ndani yako. Anafika wapi? Mumagoti. Na wakati Roho wa Mungu iko ndani ya magoti yako, utafanya miujiza mu dimension ya nini? Ya magoti. Kama inapanda inafika mkivuno, unaweza kufanya miujiza mu niveau ya nini? Ya kivuno. Utatembea, utafanya vyote, lakini Roho wa Bwana afike mkipimo ya kuwa apande. Biblia inasema ya kwamba wakati Roho wa Mungu anafika mu niveau ya nywele, mtu anafanya nini? Anakuwa anatumbuzikwa, yeye wote anakuwa ndani ya nini? Ya ile nini? Ile maji. Na wakati ule mtu anajazwa kwa utele ndani ya nini? Ya uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu, ni ule mtu anasema anakuwa mtu impossible. Amen.
Amen.
Ule mtu impossible, utawala wa giza unamtambua na unamwogopa. Huyu Yesu Kristo, Biblia inaniambia hivi ya kwamba siku moja Yesu anatembea muile territoire ya Gareti, na kule alikuta mtu mmoja wa bazimu alikuwa pembeni kule katikati ya nini ya wanguruwe. Akamwita akasema, mwana wa Mungu, kwa nini uko unatufukuza fukuza? Ile ilianza kusema ndani ya ule wabazimu, si mtu ule, lakini ile mapepo inakuwa ndani yake. Kama unajazwa na Roho wa Bwana, mapepo itakunini? Itakujua. Amen.
Amen.
Na pepo itakutambua, mapepo itatafuta itoke iende mbali na wewe.
Amena.
Ni pale ule mtu mapepo kasema, wituruhusu twende tuangukie hata ndani ya nini? Ya nguruwe. Na ule mtu Yesu alikuwa mwenye kujazwa na uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Alifanya nini? Aliordone, alifukuza, akasema mjina la Yesu Kristo, yeye mwenyewe ni Yesu, ya kwamba muondoke. Na aliondoka, ile mapepo iliingia ndani ya nguruwe, na ile wanguruwe walifanya nini? Waliingia ndani ya maji na wakafia. Juu ya nini? Wakati unajazwa na uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu, una mamlaka ya kuweza kusema vitu na vitu vinafanya nini? Vinatendeka. Amen.
Amen. Ah.
Kama vitu mingi havitendeke, kama kanisa iendelee, kama watu wafike mkipimo ya kuweza kuwa na mkono wa Mungu, kwa sababu uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu hauko katikati ya kazi ya Mungu. Amen.
Amen.
Inapaswa kanisa ijazwe na Roho wa Bwana. Wakati inajazwa na Roho wa Bwana, si kanisa yenyewe itaongoza, si watumishi wao wenyewe wataongoza, lakini ni Roho wa Mungu atatawala, ataongoza, atawezesha, na hamtaweza kufanya tena publicite ya kusema muite watu. Hapana, watu wenyewe wataanza kunini? Kujikuia wao wenyewe, kwa sababu wanaona kitu fulani. Ni étoile ile yenye ilionyesha kuzalikwa kwa Yesu Kristo. Biblia inatuambia kwamba wamaji wakauliza ya kwamba ni wapi Mesia anazalikwa, na akasema ya kwamba mwangalie ile nyota, na ile nyota walitika mkipimo kuweza kufuata ile nyota. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amena.
Ile nyota ni uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu, utakupatia njia kwa kuweza wewe ufanye nini? Utembee. Hawezi kujitembea kwa kujitongoza, kwa kujiongoza wewe mwenyewe. Hawezi kufanya vitu vyote wewe mwenyewe, lakini uongozi itakuwa ile nyota ndani ya maisha yako, utafungula, itawezesha, itakuongoza na kuweza kunini kukusaidia ukuwe mtu impossible. Amen.
Amen.
Sisi wa Kristo tunaitwa tukuwe watu wenye kujazwa na Roho wa Mungu. Kama tunajazwa na Roho wa Mungu, Mungu atatuwezesha. Mahali pote tutakuwa, tutafika mkipimo ya kuweza kuona mkono wa Mungu katika tendo.
Amen.
Vitu vyote tutaweza kutenda vitakuwa wenye kuongozwa na Roho wa Mungu. Na Holy Spirit wakati anakuwa ndani yetu.